Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Mwenge wa Uhuru umewasili kisiwani Pemba kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja na kupokelewa na viongozi mbalimbali, ambapo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amemkabidhi mwenge huo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatibu ili kuanza mbio zake huko wilaya ya Wete. Ukiwa chini ya kiongozi wa mbio hizo Abdallah Shaibu Kaimu, mwenge huo ulianza ziara yake katika zoezi la upandaji miti huko chuo cha mafunzo Kangagani wilaya ya Wete.
Kusema kwa dhati kabisa, mbio za Mwenge wa Uhuru zinawapongeza, zinawashukuru kwa kazi kubwa na nzuri. Mungu abariki sana, tuendelee kuhifadhi na kutunza mazingira yetu kama hatua muhimu ya kushirikiana na serikali katika kukabiliana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Na chuo cha mafunzo kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeendelea kuifanya, ikiwa ni kusapoti programu hizi za upandaji wa miti kama hatua muhimu ya kuendelea kuyatunza na kuhifadhi mazingira yenu.
Kiongozi huyo amesema upandaji wa miti una faida kubwa kwa kuleta mazingira bora na ustawi wa maisha ya binadamu, ambao pia husaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Akisoma risala katika zoezi hilo, kamanda kutoka chuo cha mafunzo Koplo Abdurrahman Hussein Mwinchumo amesema jumla ya miti 9,000 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 14 inatarajiwa kupandwa katika eneo linalozunguka kambi ya chuo hicho.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, shamba hilo lenye ukubwa wa ekari 2.83 ambapo miti 7,500 imeshapandwa ikiwemo mikesha 6,750, mivinje 700, 40, 50, tukijumuisha na miti ya mivinje itakayopandwa leo jumla 1,500.
Ndugu zangu, bado tatizo la rushwa lipo nchini, tatizo ambalo kimsingi uwepo wa rushwa, rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo, rushwa ndio chanzo cha uwepo wa miradi mibovu ya maendeleo. Kama itoshi, ndugu zangu, rushwa huzorotesha utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu zinawaelimisha muungano na serikali zote mbili kuhakikisha tunaenda kutokomeza adui rushwa nchini. Tunapaswa kusimama imara, tuwe wazalendo wa taifa letu, kuhakikisha tunakataa vitendo vya kutoa na kupokea rushwa kwa vitendo na sio maneno. Ndugu zangu wapendwa, ili kujikinga dhidi ya ugonjwa wa malaria, tusafishe mazingira yetu, tuondoe vichaka, tuondoe vidimbwi vinavyokwamisha maji kwa muda mrefu, tuondoe makopo na wakuu yanayokwamisha maji, kwani yote hutumika kama mazalia ya mbu aenezaye malaria. Ndugu zangu wapendwa, kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru juu ya mapambano dhidi ya malaria inasema zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Ndugu zangu wapendwa, pamoja na nchi yetu kubarikiwa kila aina ya chakula, yapo matatizo yatokanayo na ukosefu wa lishe bora, ikiwa ni pamoja na udumavu kwa watoto, utapiamlo, kiriba tumbo, uzito pungufu pamoja na kuongezeka kwa uzito. Ndugu zangu wapendwa, Mwenge wa Uhuru unatuhamasisha matatizo haya husababisha magonjwa yasiyoambukiza, kwa mfano kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya moyo na magonjwa mengineyo. Hivyo kwa mwongozo wa lishe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenge wa Uhuru unatuhamasisha tuzingatie makundi matano ya chakula, ikiwa ni pamoja na vyakula vitokanavyo na mizizi, nafaka na ndizi mbichi, vyakula vyenye asili ya wanyama na mimea jamii ya kunde, vyakula vya mboga mboga, vyakula vya matunda, vyakula vyenye asili ya mafuta, sukari pamoja na asali. Ndugu zangu wapendwa, tubadili tabia za ulaji, tusile chakula cha aina moja, tule matunda kwa wingi, tule mboga mboga kwa wingi. Usisubiri kuandikiwa na daktari utumie matunda, ndugu yangu. Lakini pia Mwenge wa Uhuru unatuhamasisha tufanye mazoezi, utenge angalau nusu saa kwa ajili ya mazoezi, kwani mazoezi ni msingi wa afya bora.
Mwenge huo wa Uhuru pia ulikuwa na mkesha katika skuli ya Idris Abdul Wakili iliyoko Kizimbani Wete, ambapo kiongozi huyo wa mbio za mwenge kitaifa Abdallah Shaibu Kaimu aliwapongeza viongozi wa wilaya Wete kwa kuwa na maono ya mbali yaliyosababisha kuanzisha miradi ya kimkakati inayosaidia kuleta maendeleo kwa wananchi wa huko. Awali, mkuu wa wilaya ya Wete Hamadi Omar Bakari amesema shirikiano ya pamoja kati ya viongozi na wananchi yameweza kuleta mafanikio katika kuleta maendeleo hayo.
Kwa hiyo viongozi wetu hawa kwa hili jambo ambalo wamelifanya na ambalo linaendelea kutupa amani katika nchi yetu, ukweli wa mambo ni jambo ambalo tuna kila sababu ya kuwashukuru viongozi wetu hawa. Na kana kwamba haitoshi, mara nyingi wanasema kwamba jamani, viongozi wetu hawa, na hili silisemi kwa sababu ya kuwasifia, labda kuna kitu ambacho tuna interest, lakini mara nyingi nasema kwamba viongozi wetu hawa, viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, ni viongozi ambao Wanajenga taifa, wanajenga uchumi wa nchi hizi mbili katika mazingira ambayo yana tofauti sana na viongozi wengi. Sisemi kwamba waliotangulia hapa Zanzibar, lakini nakusudia mataifa mengi ya bara la Afrika na zaidi kusini mwa jangwa la Sahara katika suala zima la kuendeleza ule uchumi unaoitwa uchumi endelevu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, niseme tu kwamba tutaendelea kushikamana, tutaendelea kudumisha amani katika nchi yetu, tutaendelea kudumisha mshikamano ambao ndio msingi wa maendeleo yetu.
Jumla miradi mitano ikiwemo maji safi na salama, umeme, kiwanda cha mwani na madarasa ya skuli zimezinduliwa na kuwekewa jiwe la msingi katika mbio hizo za Mwenge. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.